Andika kichwa cha somo la leo, muunganiko katika ulimwengu wa roho. Muunganiko katika ulimwengu wa roho. Mambo ya rohoni yanaendeshwa kwa miunganiko. Ulimwengu wa roho unahitaji muunganiko. Hakuna namna ambapo kitu cha rohoni kinaweza kikafanya kwako kazi kama hakijapata muunganiko. Ule muunganiko ndio unaoachilia nguvu za Mungu ndani ya maisha yako. Na ndio maana Yesu akasema hivi, mkinipokea mimi, anaongelea kwa habari ya kuwa na muunganiko na Baba. Anasema mkinipokea mimi ama mkiniona mimi, mmemwona Baba. Anasema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipokuwa kupitia kwangu. Muunganiko katika ulimwengu wa roho. Mambo ambayo anaweza akampa mwamini ushindi ni mwamini kujua nguvu ya muunganiko iliyopo katika ulimwengu wa roho. Vitu vinaenda kwa muunganiko. Usipojiungamanisha mahali huwezi pokea nguvu. Nguvu inaenda kwa muunganiko. Ni kama tunavyoona hivi umeme huu. Umeme haujaanzia hapo. Ukianza kufuatilia umeanzia mbali, lakini miunganiko, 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 miunganiko ndio inayofanya umeme wake hapa. Katika ulimwengu wa roho tunatembea kwenye muunganiko. Yesu anasema mkinipokea mimi, mmempokea Baba. Bali wote walionipokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Ni miunganiko. Katika ulimwengu wa roho operation zinaenda kwa muunganiko. Ukikosa muunganiko umekosa nguvu. Na hii ndio shida kubwa tunaipata siku ya leo. Unakuta mtu anasema mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu, nimempa Yesu maisha yangu. Ni maneno hayo ambayo tunatakiwa tuanze kuyaona katika muunganiko wake. Tuone kile unachokiongea kina muunganiko. Katika ulimwengu wa roho ule muunganiko ndio unaozalisha nguvu. Ni kwa kiwango gani umeunganika? Unajua kila mmoja anatamani kumuona Baba, eh? Tunatamani kumuona Bwana, si ndivyo? Na tunatamani kuona uwepo wake, tunatamani kuona nguvu zake, tunatamani vyote hivyo haviwezi kutokea pasipokuwa na muunganiko. Sasa angalia, tunapokuja mahali hapa kanisani, kila mmoja hapa tumekusanyika hivi, si ndivyo? Upokeaji wetu utakuwa tofauti kwa sababu kila mmoja yategemeana ameunganika kwa kiwango gani. Kwa kuna vitu ambavyo vinamuunganisha mtu katika ulimwengu wa roho. Vile vitu vikikuunganisha ndio nguvu inatokea. Kabla ya muunganiko nguvu hamna. Aliyekuja hapa amesimama mahali hapa, kipindi anaongea tu ameanza kuhudumiwa. Kile kinachomhudumia ni nini? Ni muunganiko katika ulimwengu wa roho. Ni huyu huyu aliyepanda daladala mpaka kufika hapa. Hii kitu haikutokea kwenye daladala. Alipita sehemu haikutokea, alipita na pale haikutokea. Alipokuja hapa, ule muunganiko ndio umesababisha vitu vianze kutokea ndani yake. Kwa hiyo mwamini akishaelewa ya kwamba kila kitu kinatembea kwa muunganiko, mwamini lazima huyu atembee kwenye maisha ya ushindi. Tunakuja kuangalia mahali hapa, tuongelee jambo dogo tu, ibada. Unapokuja mahali hapa, kuna nyakati unajifurahia, unajisikia leo ni yani leo mambo yalikuwa mazuri. Kuna siku unaona mbona kama leo sijapokea. Kuna siku unaomba, unasoma neno, unaona unaelewa kweli kweli, unafungua kurasa unaelewa kweli kweli. Kuna siku unapita mle mle unasoma ni kama vile unaona huelewi, unasoma mara mbili tena huelewi, unasoma mara ya tatu huelewi. Kuna nyakati unaomba, kuna nyakati unasoma neno, kuna nyakati unakaa hivi unataka kutafakari neno, linakuja hili, linakuja lile, linakuja lile. Kwa sababu gani? Ni Biblia ile ile, ni Mathayo ile ile. Umesoma leo umepata nguvu, kesho unasoma unaona kama unasoma gazeti. Kinachofanya uweze kusoma neno na kulielewa ni muunganiko. Hii Biblia hii ni Biblia ya kila siku uko nayo, lakini sio siku zote utapata nguvu ile ile. Yategemeana na muunganiko ulio nao wakati unasoma Biblia. Kwa hiyo mwamini lazima aelewe, tunapoangalia muunganiko, tunaongelea mambo mengi. Ni kwa namna gani kabla haujaanza kusoma Biblia Una maisha gani? Umeongea nini? Umesikiliza nini? Vile vitu vyote vina uwezo wa kukuunganisha ama kukudisconnect. Amen. Amen. Sasa nataka leo twende tukajifunze kitu muhimu sana kwenye kona ya muunganiko. Amen. Nataka uende ukafungue katika kitabu cha Mithali. Fungua Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 23. Nataka tuanzie hapo. Somo letu la leo tuanzie hapo. Unaweza ukasoma kwa nguvu? Umefika? 1 2 3 twende. Okay. Maandiko yanatupa maelekezo. Yanatoa maelekezo ya kwamba kazi yetu sisi kubwa ni kulinda moyo kuliko chochote tulindacho. Kwa maana pale ndipo zinapotoka chemchem za uzima. Maandiko yanataka tulinde pale. Na tunaona kabisa ya kwamba moyo wa mwanadamu, Mungu hajiambatanishi kwenye mwili wetu. Sawa sawa? Mungu hajiambatanishi tu kwenye akili, anaanza kujiambatanisha kwanza kwenye moyo wa mwanadamu. Mahali pale ndipo ambapo Mungu anapata muunganiko na huyu mwanadamu. Na ndio maana maandiko yanatupa maelekezo ya kulinda moyo kuliko chochote tulindacho. Kwa maana pale ndipo ambapo Mungu anapata muunganiko, lakini mwanadamu naye anapata muunganiko kutoka mahali mbalimbali. Unaenda unajihook pale kwenye moyo. Na ndio maana kuna vitu vikitokea ndani ya maisha ya mwamini, moyo unalala. Kuna habari ukizisikia, moyo ndio unaathirika. Kuna vitu ukiviona, moyo ndio unaathirika. Mahali pale ndipo penye muunganiko. Katika ulimwengu wa roho, muunganiko ni kitu muhimu sana. Kwa sababu chochote unachoenda kudisturb kwenye moyo, una disturb mwenendo mzima wa maisha yako. Manake pale ndipo penye chemchem za uzima. Mahali pale ndipo ambapo ukipata muunganiko na nguvu za Mungu unapata amani. Ukikosa muunganiko na nguvu za Mungu, mahali pale amani haipo. Watu wengi tunawahudumia hapa hawajaumizwa mwili. Watu wengi hawajaumizwa akili. Watu wengi wameumizwa moyo. Na ndipo ambapo shetani anadili na watu wengi, wanaumizwa mioyo. Wakiumizwa mioyo, cha kwanza muunganiko na Mungu unakatika. Muunganiko na Mungu kisha katika, wewe tayari unatembea peke yako. Kwa sababu gani? Mwamini lazima awe na muunganiko, aidha wa Mungu ama wa adui. Na kama kuna muunganiko aidha wa Mungu ama wa adui, moyo unahusika sana kufanya muunganiko. Moyo wa mwanadamu ndio center, ndio engine. Ndio engine pale. Sasa moyo unapata muunganiko kwenye vitu gani? Moyo unapata muunganiko kwenye kile unachokisikia, kwenye kile unachokiona. Unasikia nini? Unaona nini? Unaongea nini? Kinaathiri moyo. Hivi hapa saizi ninavyoongea, watu wote mnasikiliza kupitia masikio, lakini siongei na masikio. Mungu anaongea na kujenga moyo wako. Masikio ni kipitio tu, lakini moyo ndio unaojengwa. Kuna mtu mmoja leo nilikuwa naongea naye, akawa ananipa ushuhuda wa jinsi anavyoona mabadiliko kwenye maisha yake. Alafu nikamuuliza, wewe unadhani haya mabadiliko ni ya nini? Akaniambia sijajua, yaani mimi sielewi, lakini toka nimeanza kuja mahali hapa naona kama maisha yangu yanabadilika. Nikamwambia nikasema hivi, unajua ni nini? Endelea kusikia sana, kwa sababu vile unavyosikia wewe hauelewi kama unaushibisha moyo. Unapata muunganiko na moyo. Moyo unapata shibe kutokana na wewe unavyolisikia neno. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia, kusikia kutokanako na neno la Kristo. Sasa maandiko yanapotupa maelekezo ya kulinda moyo, hayatupi maelekezo kirahisi kama unavyosoma, bali yanatupa maelekezo kwa hali ya tahadhari kubwa, kwamba ni lazima mwamini alinde moyo.
Kuna mahali ulijiua mwenyewe, kuna mahali ulijiingiza kwenye shida mwenyewe kwa kuto kuulinda moyo. Uliruhusu kusikia vitu ambavyo vilienda kuubomoa moyo badala ya kujenga moyo. Uliruhusu kuona vitu ambavyo badala ya kujenga moyo vinaenda kuubomoa moyo. Uliruhusu kutafakari vitu ambavyo badala vile vitu kwenda kujenga moyo na kukupa ujasiri ndani ya moyo, vinaenda kukujengea hofu ndani ya moyo. Na ndio maana Mungu anamwambia Yoshua kwamba sikiliza Yoshua, saa hizi Musa amekufa, ili gurudumu ni la kwako, wewe ndio unaliendesha. Aambia unapoenda kukutana, unaenda kukutana na mambo mengi yanayokuhitaji wewe, ule ujasiri utoke ndani yako, uongee vitu vilivyoujaza moyo. Maana maandiko yanasema kimtokacho mtu ni kile kilichoujaza moyo. Ili utembee kwenye ujasiri, ni lazima hazina iwepo ndani ya moyo wako. Na ili hazina iwepo ndani ya moyo wako, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na yote alivyoandikwa humo. Ndimo utakapo stawi sana na ndipo utakapofanikiwa sana. Lakini chanzo ni nini? Kitabu cha Torati kikae ndani ya moyo, kwa sababu moyo unahitajika kulindwa. Kuna kitu kama inabidi kiuzunguke moyo hivi, kwa sababu mtu anaweza akawa na furaha hapa, ghafla akasikia kitu, furaha ikaondoka. Sasa kama unaweza ukasikia kitu furaha ikaondoka ghafla, kipindi kile furaha imeondoka ghafla, kipindi hofu imeondoka ghafla, muunganiko wako na hofu imeingia, muunganiko wako na Mungu ulitangulia kuondoka. Unasikia nini? Chochote unachokisikia lazima uweze kukipeleka kikalinde moyo, sio kiubomoe moyo. Watu wengi wanadhani wanaweza wakasikia tu kitu chochote, ukajisikilizisha tu chochote kile, ukasikia tu, ukasikia tu. Lakini huwezi ukasikia kila kitu. Lazima mtu awe selective kwenye nini anasikia, ili aulinde moyo usije ukapoteza muunganiko, kwa sababu katika ulimwengu wa roho muunganiko ndio unaotuhudumia. Mahali hapa kuna mtu mwingine anakuja na furaha, hata ibada unaona inaenda, unaona kuna muunganiko. Kwa sababu gani? Moyo wake haujapata shida. Kuna makwazo yakija, we angalia, kuna mtu mwingine makwazo yanakuja hapa, amevurugwa huko na mme wake ama na mke wake, akija hapa anakaa hivi, anaimba hata elewi kinachoimba, anaabudu hata elewi kinachoabudu. Hapa anafika anamwambia ibada leo, yani leo waimbaji wameimba vibaya, kusifu wamesifu vibaya, alikuwa anacheza jirani yangu anavurugu, yani kila kitu unaona kama kwako nini kibaya. Kwa sababu gani? Haukuwa na muunganiko. Katika ulimwengu wa roho muunganiko ndio kila kitu. Hauwezi ukafanya chochote kabla ya kuwa na muunganiko. Yaani mimi siwezi nikakuhubiria wewe saizi bila kuwa na muunganiko. Siwezi nikamuombea huyu mtu amekuja hapa amefunguliwa na wengine wamefunguliwa hapa. Hawawezekani wakafunguliwa hawa kama mimi sina muunganiko na anayeponya, kama sina muunganiko na anayefungua. Yule anayefungua lazima niwe na muunganiko naye. Kwa lazima kuwa kuna connection ambayo nikimwekea mikono lazima niwe na muunganiko wa kiufahamu ya kwamba maandiko yanasema utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea nini? Afya. Ule ufahamu ni muunganiko, unazalisha nguvu. Nikiweka mikono juu ya wagonjwa wanapokea afya. Hata wewe utaondoka, utaenda kuwahudumia watu huko mahospitali, utahudumia watu nyumbani, wapi. Kitakachoenda kufanya uhudumu pale ni muunganiko. Una muunganiko kiasi gani? Ukifika hauna muunganiko, huna neno la Mungu ndani, hauna imani, utabaki tu pale unamwangalia na mapepo nao jinsi yalivyokuwa na vurugu ya kuharibu imani ya mtu. Umesimama pale ndio watu wanakuangalia uhudumu, pepo linaambia ndio huyo mliomleta tayari na muunganiko. Hata kama muunganiko kalikuwa kadogo kama uzi, nako kanafanya nini? Kanakatika. Kwa sababu gani? Moyo wa mwanadamu ukisikia vitu ambavyo vinamkatisha tamaa, huo moyo unakata muunganiko ghafla. Tulikuwa siku moja tunafanya maombi kule mlima wa maombi, wale wana maombi wale wakawa wanamuombea mtu pale, mapepo yakaanza kusema, kwa na nyinyi ndio mnaomba, na nyinyi mnaomba, kwa ndio hapo mnaomba hivyo eh? Mapepo anacheka. Wana maombi waliloa kabisa, walichoka, Hata kama kulikuwa kuna nguvu mahali pale ya kumsaidia yule mtu, lakini lile pepo lilivyokuwa lina kejel, basi wakachoka kabisa, wakachoka kabisa. Mmoja akaanza kusema na kuunganisha na waya wa mbinguni, waya wa mbinguni. Pepo linaambia mchungaji, ona watu wako hao wanataka kuniunganisha na waya, waya gani? Ndio wakachoka kabisa, ndio wakazidi kuwa hoi kabisa, akachoka. Lakini issue sio kwamba walikuwa hawana nguvu, nguvu za rohoni zilikuwepo, lakini waliruhusu mioyo yao isikilize kinachoongelewa na nani? Na yule pepo. Alafu moyo ukisikia, ukipokea, muunganiko unafanya nini? Unakatika. Kwani si pepo hapa limetoka dakika 2 kuongea hapa? Wakati nashuka silikuwa linaongea. Linaambia wewe una nini wewe, hamna kitu. Lilikaa muda gani mpaka limeondoka? Lilikuwa linasubiria nisikie kile ninachokisikia, nikiweke kwenye moyo ili muunganiko ukatike. Kwa ajili na huo ufahamu sikuruhusu kusikiliza kinachoongelewa, kwa sababu ninajua kilicho ndani yangu, ninakielewa kilicho ndani yangu, ili kisikate muunganiko. Watu wengi huwa wanaondoka na ujasiri wanapokuja kwenye maombi. Njiani adui anawasemesha, aidha kwa kuona ama kwa kusikia. Muunganiko unafanya nini? Unakatika. Lazima uelewe ya kwamba kila kitu katika ulimwengu wa roho kinaendeshwa kwa muunganiko. Hivi unajua kwa nini tulikuja hapa tukaanza kusifu na kuabudu? Nadhani tulikuwa tuna buy time. Kwa nini tulivyofika hapa tukaanza kusifu? Tulipoanza kusifu, tulikuwa tunatafuta nini pale? Alafu baada ya muda tukaanza kuabudu, tulikuwa tunatafuta nini? Tulivyofika tukapanda hapa tukaanza kuomba, tulikuwa tunatafuta nini? Tunatafuta muunganiko, kwa sababu Mungu lazima awe tuwe connected na ile anointing na ule upako wa Roho Mtakatifu. Na maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba kuimba kunaleta muunganiko. Na ndio maana ukisoma katika ile Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 21, unakuta pale Yehoshafati amepokea ujumbe, lakini baada ya kupokea ujumbe anaachilia hali ya watu kutangulia kumwimbia Bwana ili wapate muunganiko, connection. Katika ulimwengu wa roho vitu vinaendeshwa kwa muunganiko. Ukikosa muunganiko umekosa nguvu ya Mungu. Wale waimbaji walivyotangulia na kuanza kuimba, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Maandiko yanasema uwepo wa Bwana ukashuka, muunganiko ukapatikana. Halafu Bwana akaleta waviziao, halafu ushindi ukapatikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa kuna muunganiko. Chochote lazima utafute muunganiko, na hii imeleta shida sana. Unakuta mtu anaingia kwenye maombi alafu anajishangaa, mbona naomba sipokei? Usiingie tu, lazima kila kitu uelewe. Somo la leo, kila kitu kinaenda kwa muunganiko. Kabla haujaanza kuomba ile usiku unapoamka, sifu kidogo, mwabudu Bwana, imba mwenyewe, wewe ni Bwana. Imba, imba wimbo unaojua wewe. Ee Bwana katika miungu yote. Unamsifu pale, unamsifu pale, baada ya muda ndio unaanza kufanya nini? Kuomba. Wengi wanasema hivi, mimi nimeamka ghafla, siku hizi siwezi kuomba usiku. Issue sio kuomba usiku kuweza ama kushindwa. Una muunganiko. Sio unakurupuka tu kitandani, pa, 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 Baba katika jina la Yesu Kristo analete, wewe ni Mungu, unaishia tu kulala pale pale kama mtu aliyepigwa shoti pale. Kwa sababu gani? Ni lazima ukiamka kabla haujaanza kuomba, lazima uhakikishe umetoka kwenye muunganiko wa usingizi, umejiungamanisha na muunganiko wa uwepo wa Bwana, ndio uanze kuomba, kwa sababu katika ulimwengu wa roho unatengenezwa kwa muunganiko, connection. Na ndio maana tukifika hapa kwenye ibada kuna utofauti mkubwa sana wa uelewa na ufahamu na mambo mengine, na tofauti ya yule mtu ambaye aliamka asubuhi akaomba, halafu akawa kwenye mfungo lese, halafu katikati ya wiki, katikati ya siku akaomba tena, lakini alipata asubuhi nafasi ya kusoma neno, halafu jioni akaja kwenye ibada kama hivi. Muunganiko wake ni tofauti na yule ambaye saa 10 ndio amekumbuka, hey, leo juma ngapi? Jumatano. Afadhali ni Jumatano na niko hapa hapa Mwenge, wacha niende Sinza hapo.
Hajawahi soma Biblia, hajafanya chochote. Akifika hapa na yeye anaanza kustruggle kutafuta nini? Muunganiko. Anaimba kwa nguvu, anaona koli nauma, anatulia. Anajaribu kucheza, anaona nimechoka. Ndio wale unakutaga wenzake wanasifu na kuabudu, yeye amekaa. Wale watu ni kwamba huwa wamekosa nini? Muunganiko, afu ameishia kukata tamaa, ameamua bora nikae. Kwa sababu usipokuwa na muunganiko kwenye mambo ya Mungu, kila kitu kinauma. Kuimba sauti inauma, kukaa, kusimama miguu inauma, kwa sababu unakosa nini? Muunganiko. Tunachokifanyaga hapa, maombi ya kila siku, maombi yale yamelenga kufanya nini? Kuwatoa watu kwenye miunganiko ya uharibifu. Watu wamejiambatanisha na nguvu za giza, wa kujua ama kwa kutokujua, wamejiambatanisha kule. Anakuja hapa, jina lake linasomwa kwenye vilingi vya kichawi, lakini anataka kumwabudu Mungu. Anajikuta anakosa muunganiko. Kwa sababu gani? Ni lazima kwanza akate muunganiko na nguvu za giza, halafu abaki na Mungu aliitie jina la Bwana, ili upate ile connection. Hauwezi mtolee mfano ukatabiri. Hamna mtu anayote, nabii yote anayeweza kutabiri kabla hajapata muunganiko na Roho Mtakatifu. Ni ataanza kwanza Roho Mtakatifu atashuka, halafu huyu mtu ndio atatabiri. Kabla Roho Mtakatifu kushuka, huyu mtu anabaki kwa kawaida. Na hii kitu ilishawahi nishindaga siku moja. Na mtu anakuja kabisa ofisini anaambia, amepanga kwenye foleni, afu anaingia anamwambia, naomba nitabirie. Naomba nifanye nini? Usipomtabiria, anasema, shangazi yangu aliniambia nije hapa. Unajua ulimtabiria na ulichokuwa unamtabiria ndio vile vile. Na mimi naomba nitabirie. Sasa anashindwa kuelewa kwamba kila kitu ni muunganiko. Nilishawaambia, unaweza kukuta mtu namuuliza swali, unaambia ehe, hebu naomba niambie, nini kimetokea jana siku fulani na fulani fulani muda fulani na fulani na fulani. Kwa sababu kilichotokea anaona ni aibu, anakuambia hamna kilichotokea. Unasema boss, okay, unaendelea sehemu nyingine. Alafu huyo mtu mara baada ya ibada anakuja ambia, lakini baba pale ukweli ni kwamba kilichotokea ni hiki, anaanza kukuelezea. Hapa anakuta mimi sina tena cha kufanya nini, cha kumwambia, kwa sababu vile vitu vilikuwa vinaenda na muunganiko. Pale pale ilibidi arespond, respond, respond, kwa sababu sio mimi, ni ile Roho wa Bwana akiondoka kwa kesi ile, hakuna muunganiko mwingine tena. Sasa lazima muamini aelewe ya kwamba muunganiko ndio kila kitu, na namna gani unapigana katika ulimwengu wa roho kumaintain muunganiko, na katika muunganiko pana nguvu. Na ndio maana hata wale wa kwenye vilinge vya kichawi wanatafuta muunganiko. So wanaimbaga zile ngoma, wanapiga manyanga, wanatafuta nini? Muunganiko. Sasa angalia kitu cha ajabu sana. Kila unachokisikia kinaenda kuujenga moyo ama kuubomoa moyo. Na unachokisikia kinakupa mahusiano na Mungu kwa muunganiko na moyo, ama kinakudisconnect na Mungu. Kuna siku moja hapa wiki iliyopita nilikuwa naongea na mtu hapa, alafu nikamwambia Roho Bwana ananiambia changamoto yako ni kwenye kusikia. Unasikia nini? Nikamuuliza, je, wewe unasikilizaga nyimbo gani? Akaambia nasikiliza pia na Bongo Flava. Sawa sawa, eh? Sasa rudi kwenye andiko, kwenye muunganiko. Unaposikiliza Bongo Flava, maandiko yanasema imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Kile unachokisikia ni either kinaenda kuua ibada ndani yako ama kinaenda kuimarisha ibada ndani yako. Kile unachokisikia ni either kinaenda kuujenga moyo wako ama kinaenda kuubomoa moyo wako. Unasikia nini? Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia kutokanako na neno la Kristo. Na huwa tunawajenga watu waelewe ya kwamba mahali popote penye hofu, ujue kuna kitu likisikia, halafu kile kitu hakikuwa ni neno la Kristo ndani ya moyo wako, kikaenda kujenga hofu, wasiwasi na mashaka. Huwa vinajengwa na roho itokanayo na wewe kusikia vitu ambavyo sio neno la Kristo. Na ndio maana angalia, ukitaka kujua kwamba Unachokisikia kinaleta muunganiko. Angalia jinsi ambavyo huwa unaabudu nyumbani kwako, labda umefungulia redio ya kiroho inaimba nyimbo za kuabudu. Mara baada ya kuabudu nini huwa kinatokea? Unaelewa? Hata mahali hapo ulivyokuja, mara baada ya kuabudu, ulipomsifu Mungu, ni nini kilitokea? Kama ulikuja na roho ya uzito na shangaa wepesi, unafanya nini? Unaingia. Kwa sababu gani? Unapoimba, unaposikia nyimbo ama kuimba, unaingiza, inaenda kwenye moyo, kinaleta madhara hapo hapo. Unachokisikia kinaleta madhara hapo hapo. Na ndio maana kwa watu ambao wako rohoni, ukiwa rohoni sana, ukilisikiliza zile bongo flavor unaona kama zinakuharibu. Kama ni redio unaweka. Mimi hata ukipiga wimbo wako ukaanza konta konta konta, naweka hivi pembeni, naangalia kwanza mpaka ianze kusoma ndio niweke wapi? Sikioni. Nikiweka kuusikiliza ule wimbo, ninaona kabisa vinapigana na vinavyoendelea ndani yangu kwa ishu za muunganiko. Kama umejiungamanisha sehemu fulani, huwezi sikiliza kitu kingine kule, kwa sababu huwezi ukajiungamanisha sehemu mbili, yani kwa shetani na kwa Mungu kote umejiunganisha hivi. Hamna. Ni lazima mahali fulani ujiungamanisha, mahali fulani uachie. Ile bongo flavor unayoisikia ile, maneno yale unayoyasikia yanaenda kuubomoa moyo, hayaendi kuujenga moyo. Jihadharini na jinsi msikiavyo. Lazima kuwa na tahadhari ya vile unavyosikia, ukijua ya kwamba tumepewa jukumu la kuulinda moyo kuliko vyote tuvilindavyo, maanake ndio chemchemi ya uzima inakotokea huko. Na moyo kuulinda ni lazima umaintain kile kitu unachokisikia. Unasikia nini? Na ndio maana ukisikia habari mbaya huwa zinaleta shida kwenye moyo. Moyo unashangaa tu, unauma. Unasikia nini? Wewe kama umekuja mahali hapa umelisikia neno la Kristo, si ndivyo? Imani huja kwa kusikia. Hicho unachokisikia kinaujenga moyo wako. Ukiondoka hapa, ukishuka tu hapo chini, unapoingia kwenye daladala ama uko we mwenyewe, unaanza tena kusikiliza zile da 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 da, tukakwenda tukafanya sijui ta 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 ta. Sasa vile vitu usidhani ya kwamba madhara yake unaweza usione pale, lakini vile vitu huwa vinaendelea, vinaudaka moyo, vinafuta vyote vya moyoni, vinaandika vitu vyake. Maanake ni roho zile zinaweza zikakaa. Na ndio maana hivi kwa wale wanaosikiliza hizo bongo flavor, kuna nyakati unakaa hivi unashangaa zinaimba huko ndani, zinaimba tu hivi, zinaimba zinaimba. Ni sawa sawa na mtu anayesikiliza wimbo wa kuabudu, unashangaa tu, e Bwana katika miungu yote ni nani ali, unaimba tu. Na muda mwingine, kwa mfano wale wanaoabudu wale, kuna nyimbo fulani na kung'ang'ania wiki nzima, imekung'ang'ania iko pale. Kwa sababu gani? Ule wimbo ni ibada, moyo unapokea ibada, umeng'ang'aniwa pale. Ujue pale pana mawasiliano, kuna connection na Mungu. Kwa kila unachoona kina sound ndani ya fahamu yako, ndio uko connected kule. Ukiona kuna wimbo wa kuabudu na kusifu unapiga kelele hapo, ujue una muunganiko huko katika ulimwengu wa roho. Ujue kuna vitu Mungu amekupa utulivu, kuna namna Mungu anakuhudumia. Kwa sababu huduma ya Mungu sio kama huduma ya hospitali. Hospitali wakienda wakwambia kabisa kaa hapo tukuchome sindano, ameshika sindano pale. Hata kama kikuongelesha vipi utaisikia. Chui imeingia. Lakini mambo ya rohoni unahudumiwa pasipo kujijua. Unajikuta kuna ibada inaendelea. Ndani ya moyo wa mwanadamu zipo madhabahu. Na nilishawahi fundisha mahali hapa miunganiko ya madhabahu. Nikasema hii ni madhabahu, kama wale waliokuwepo kipindi hicho nilivyofundisha, nikasema hii ni madhabahu. Lakini ipo madhabahu ndani ya moyo wako. The same madhabahu, ipo madhabahu hiyo hiyo mbinguni kwenye kiti cha enzi. Kwa kuna mawasiliano katika madhabahu ya ndani ya moyo wako, katika madhabahu ya hapa na madhabahu ya Mungu. Na ndio maana hapa nilipo ninawasiliana, siwasiliani na wewe unayenisikiliza. Wewe hilo jicho nalo niangalia linakusaidia tu kuniona, hilo sikio linakusaidia tu kunisikia, lakini mimi hapa na communicate na madhabahu iliyo ndani yako, ndio unayoongea nayo. Utakapoondoka mahali hapa, kama hili neno lilipokelewa kwa masikio yaliyosikia vizuri, wewe una uhakika humo ndani hiyo madhabahu kuna kitu kimeumbika. Ukiondoka unaondoka na ushindi, kwa sababu mimi nawasiliana na madhabahu. Kwa hili neno huwa halipokelewi na wala hujisikii vizuri. Kama umejisikia vizuri kulisikiliza hili neno, Masikio hayajisikii vizuri, hayana uwezo wa kujisikia vizuri. Macho hayana uwezo wa kusikiliza vizuri na kuona vizuri. Kinachosikika huko ndani, ile madhabahu ndio inajisikia vizuri. Alafu wewe ndio unajiona kama kuna raha raha hivi, lakini ni madhabahu ndio imelishwa. Kwa chochote unachokisikia kinaenda kupata muunganiko na madhabahu ya ndani. Ile madhabahu ya ndani ikiendelea kuchochewa, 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 ndio mtu anatembea kwa maelekezo, anaondoka na anaenda Kariakoo, madhabahu ya ndani inaambia no, rudi, anageuka. Kwa sababu gani? Ile madhabahu ina muunganiko kiasi kwamba inapokea maelekezo direct kutoka kwenye madhabahu ya kiti cha enzi. Kwa inaambiwa kabisa fanya kitu fulani, nenda mahali fulani, ina respond. Lakini madhabahu ikiwa corrupted, madhabahu ikiharibika hiyo hiyo ndani, hiyo hiyo madhabahu inaleta nguvu leo, kesho hiyo hiyo madhabahu inaleta hofu. Ukitaka kuelewa, kamwangalie Elia aliyeshusha moto akawaua miungu ya bahari. Halafu mwanamke Yezebel anakuja kumwambia, wewe uliua miungu uliwaua wale jamaa wale wa miungu ya bahari. Sasa leo mimi ndio nakuonyesha. Leo mimi nakuonyesha. Alipigwa mkwala na yule mwanamke. Elia alikimbia kama sio aliyeshusha moto jana. Kumbuka mtu ameushusha moto. Na kumbuka alivyokuwa anawabeza wale miungu ya bahari. Anaambia Mungu wenu labda hawezi kuwasikia. Jikateni kateni labda anaweza akawasikia. Alafu ona alivyoshusha moto kwa mkwara. Akasema nyinyi mmeshindwa, mimi wa kwangu tieni maji kwenye kuni. Tia maji, tia maji. Pipa za tia maji, tia maji. Msije mkasema ziliwaka kwa joto. Tia maji. Jamaa akamwaga pipa pale hapa akasema leo na ijulikane ya kwamba yupo Mungu wa Elia anayejibu kwa moto. Hapa akaita moto ukashuka ukalamba ile madhabahu. Angalia hiyo kitu amefanya ya kishujaa. Amelala na amka Yezebeli huyo. Nimesikia ulichokifanya jana, leo nakata hiyo shingo yako. Jamaa ameondoka nini? Ni nini kilichofanya Elia ashushe moto halafu huyo huyo Elia akimbie? Tena unamkimbia mwanamke. Umeua wanaume wa kutosha, unakuja kumkimbia mkwala wa mwanamke. Mkwala tena mkwala. Ni kwa sababu gani? Vile alivyosikia, kuna namna alikuwa amesikia kutoka kwa Bwana. Alikuwa ameuona uaminifu wa Bwana, moyo wake ulijaa kuamini ya kwamba Mungu anaweza. Na ndio maana akasema tia maji, tia maji, tia maji. Lakini baadaye aliposikia, alisikia vibaya. Kitendo cha kusikia vibaya, ukaacha kusikia cha Mungu kinachopurukuta ndani ama kitokanacho na neno la Kristo, ukamsikiliza Yezebel kama Yezebel alipomsikiliza hivi, hofu ikaingia. Hofu ilivyoingia, watu wanaona vumbi tu. Nani kapita hapa? Unaona kama kanzu inapepea na vumbi. Nani? Elia huyo. Anamkimbia nani? Yezebel. Wanauliza, ni Elia huyu aliyeshusha moto toka mbinguni? Anambia ndio yule yule. Lakini moyo ulikuwa corrupted. Moyo ukiwa corrupted, kitu ulichokifanya jana kwa ushindi, leo kitu kile kile unakiogopa. Na ndio maana maandiko yanasema neno la Kristo na likae kwa wingi. Ili nini maana yake? Kuzalisha nguvu na ushindi. Kile unachokisikia. Ndio maana nikamwambia mtu mmoja, nikamwambia hivi, kuna watu wengine wanakuta huwa tunawaombea, tunawekea mikono, tunawaombea. Mwingine anasema unamwombea kidogo tu, unaambia lakini hudhuria ibada. Unaambia hudhuria ibada, unamshikilia, unaambia hudhuria ibada. Wale watu wakionaga unawafuatilia sana, sijui kama huwa wanaelewa kwa nini wachungaji tunawafuatilia. Kwa sababu tunajua uponyaji wako haupo kwenye kuwekewa mikono. Uponyaji wako uko kwenye moyo. Moyo wako ni lazima utembee kwenye ushindi. Kama unataka kutembea kwenye ushindi maisha yako yote, ni lazima moyo wako, madhabahu yako ya ndani iwe inawaka moto muda wote. Madhabahu ya ndani ikizima, adui anakuja na kuchezea kama anavyotaka. Na ndio maana kama hujawahi gundua kwa nini kuja kanisani watu wengi wanapata shida. Sio watu wote wanakuja kanisani wakiwa hivyo na starehe. Hata wewe hivi ulivyokuja hapa kanisani, kuna watu wamekaa wameomba, mwenyewe nimeomba, Mungu kamata zile roho za watu, adui asije akaleta shida, ukajikuta umestruggle na bado umeombewa na bado unakuja kwa kustruggle, nafika hivi niende nisiende? Ngoja niende. Halafu lakini Lakini wiki wacha niende. Kwani mawazo yote yale ni nini? Madhabahu inakuwa inashambuliwa. Inashambuliwa ili ufanye maamuzi ya kutokuja. Ili unavyokuja, unavyozidi kusikia, madhabahu inazidi kupata nguvu, inazidi kupata nguvu, inazidi kupata nguvu. Na ndio maana muamini madhabahu yake akiichochea, kuna vichangamoto huwa havisogeleagi kwenye madhabahu inayowaka moto. Lakini kama madhabahu inakuwa haiwaki moto, vichangamoto kinaanza kuja kimoja baada ya kingine. Kichangamoto hicho kinaruka, kichangamoto hicho kinakuja. Kwa sababu gani? Kinakutana na madhabahu ambayo imepoa kabisa. Swali linakuja, madhabahu yako ina moto ama imepoa kabisa? Ama ndio imezima kabisa? Ukitaka kupata picha, usipate picha kwenye majiko ya gesi. Uende kwetu kule kijijini. Kijijini wale wa bibi zetu, sisi mama zetu walikuwa ni wataalamu, anaweza kukaa na moto mwaka mzima. Moto mwaka mzima. Kuna likuni limoja likubwa linatembea, yani linaweza katembea hata wiki mbili, refu limetoka hadi huko. Kwa wale wa vijijini, wale wa mjini mnaweza mkamnielewi, wale wa vijijini wananielewa. Alafu kuna namna lile jivu lile unachukua vile vijinga vya moto na viingiza mle, kesho ukifunua unaukuta moto. Unapuliza, siku nyingine inaanza. Hiyo kitu ni ya moto muda wote, imehifadhi moto pale. Itawaka, itawaka, itawaka. Siku mkitaka kwenda kulala, hamwachi tu vimewaka kule. Mnatoa jivu, mnatumbukiza mti pale. Kesho asubuhi unaufunua tu lile jivu, unakuta moto. Wataalamu wale wa mama wale wakiwa kule vijijini hawaombi moto kwa mtu, anaenda nao huo mwaka mzima, moto haujazima. Lakini kuna wale ambao ni wazembe, wale wazembe wale, amewaka zinawaka, anaondoka, anapitiliza kulala huko kuni zinaungua, akifika asubuhi anaanza kutafuta moto, ndio anaenda kutia huruma mtaa wa tatu, naomba moto. Kule kwetu sisi tulikuwa tujui vibiriti, tunaenda tu kuomba moto. Kwa hiyo kama ulinuniana na mtu utacheka tu, kwa sababu moto lazima uende ukapatikane na mambo mengine yaendelee. Sasa kuna namna ambapo huwa naangalia ile afu napata mfano wa madhabahu. Kuna watu wengine madhabahu zao ni za moto muda wote. Kuna watu madhabahu zinapoa, zinapoa. Unaposoma neno la Mungu unachemsha madhabahu ya ndani. Unapotafakari neno unachemsha madhabahu ya ndani. Unapoomba unachemsha madhabahu ya ndani. Kuna vitu ambavyo vinachemsha madhabahu. Unaposikiliza nyimbo za kuabudu unailisha madhabahu. Kumbuka ile ni madhabahu ya ndani ambayo ndio moyo. Huwa inatakiwa ilishwe, ile ihudumiwe kama unavyohudumia vitu vingine. Sasa unakuja pale ambapo umeichemsha madhabahu hapa, alafu unaenda kuipoza na maji ya Bongo Flava masaa mawili yanayokuja. Yale maneno unayoyasikiliza yale yanaenda kudisturb. Ndio tunarudi kwenye jibu la kwamba je, kusikiliza Bongo Flava ni dhambi ama sio dhambi? Eti ni dhambi sio dhambi? Dhambi kwa nini? Imeandikwa wapi ni dhambi? Wapi wameandika Bongo Flava ni dhambi? Eti ni dhambi sio dhambi? Hamna mic hapo. Wapi watu mic tusikilize?
Kwa uelewa wangu nilivyoelewa somo hili, kitu chochote ambacho kinakutoa uweponi mwa Mungu ni dhambi. Kwa hiyo kusikiliza Bongo Flava kinaenda kuua madhabahu ya Mungu ambayo inakuchochea wewe kukaa uweponi mwa Mungu. Kwa uelewa wangu mimi ninaona ni dhambi.
Mwingine
Mimi naitafsiri ni dhambi kwa sababu kabla sijajua Kristo, sijamjua na sijafunuliwa, nilikuwa nafanya Bongo Flava. Nimekuja kukutana na Kristo siku ile ile nilivyomkiri ilikata.
kwa sasa je, ilikata okay.
Yani
Ni dhambi sio dhambi unavyodhani?
ni dhambi kwa sababu nakuta Biblia inasema tutafakari mambo ya Kristo aliye juu. Sasa mimi nilikuwa nasikiliza na connect kabisa na miungu, yani naona picha inajengeka. Yani nikiwa kama naandika nyimbo za mahusiano nilikuwa na tafakari vile vile na naandika vile vile kabla ya kuiandika.
Kuna msanii mmoja nilikutana naye, ni mkubwa tu, wakawa wanapiga story, mimi nawasikiliza. Wanasema kabla hawajalilizi wimbo lazima waende wakanuie mapepo mengi sana kwa wale watu wanaofanya nini. Na ndio maana unasikiliza wimbo unashangaa, wimbo unakuja umechanganyikiwa kabisa na wote mtaa mzima, yani kama hey, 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 hadi viongozi wote, ni nini yale?
Mshapagawa. Ni dhambi sio dhambi? Wapi ameandika?
Kwa upande wangu mimi naona ni dhambi kwa sababu moja, inakutoa kwenye connection ya Mungu na kukupeleka kwenye connection ya madhabahu nyingine.
Sasa hiyo ni dhambi.
Najaribu kuilinganisha na mistari kama mitatu.
Soma moja kwa moja.
Amosi mlango wa 6, nitasoma mstari wa 10. Ole wao wanaostarehe katika Sayuni na hao wanaokaa salama katika milima ya Samaria, watu mashuhuri wa taifa hilo la kwanza ambao nyumba ya Israeli huwaendea. Mstari wa 5, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti za vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Alafu mstari wa 8 anasema Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake asema, Mungu wa majeshi na izila fahari ya Yakobo, na chukizwa na majumba yake, na sababu hiyo nitautoa huo mji pamoja na wote waliomo ndani yake.
Amina. Umetupa at least mfano kidogo naenda. Mwingine jamani, mwingine. Kusikiza Bongo Flava ni dhambi sio dhambi?
Ni dhambi kwa sababu andiko linasema imani huja kwa kusikia kutokanako na Kristo. Sasa kusikia kusiko, ukisikia pasipo kutokana na Kristo, ina maana umeenda kinyume na maandiko na umeshafanya dhambi.
Safi, ame defend, ameitetea. Mwingine?
Kwa upande wangu nafikiri kwamba si dhambi kabisa.
Sio dhambi.
Bongo Flava au moyo wetu tunaenda kwenye mapokeo ya matamanio. Mapokeo ya matamanio. Kuna baadhi ya Bongo Flava ni mipigo na miondoko ya mafundisho. Kwa mfano, mtu wa ujumbe wa 20%, chunga tamaa mbaya. Sifa ya moyo kuona, si moyo kutamani. Baadhi ya nyimbo za Bongo Flava ni miondoko wa mafundisho. Kwa hiyo kwa upande wangu huwezi kuniambia kwamba Bongo Flava ni dhambi.
Sawa.
Inategemea na wewe moyo wako na mapokeo yako yapo katika upande upi. Nitarudia tena.
Msipige kidogo makofi. Baki kuna mtu amepiga. Kama unapiga we piga, Kama upigi usipige. Kwa hiyo sasa na mimi na swali. Kwa hiyo tuwe tunazichambua.
Hakika.
Wakati unachambua unabidi uchambue unazisikilizaje ili ujue Yaani unaweza ukachambua kabla ya kusikiliza.
Nitakujibu hapo. Ni Mithali 2 mstari wa 8.
Methali 2.
Apataye kulinda mapito ya hukumu. Bongo Flava si dhambi, lakini jinsi ya mapokeo ya tamaa moyo yapata kuwa ikawa dhambi, lakini si dhambi. Kwa nini? Apataye kuyalinda mapito ya hukumu. Kuyalinda mapito ya hukumu. Mapito ya hukumu kwa nini? Kwa sababu baadhi ya nyimbo za Bongo Flava ni matoleo ya mapito ya hukumu. Kwa nini?
Mapito ya hukumu ni nini?
Mapito ya hukumu ni nini? Ni kama vile yanakushawishi wewe au kutengeneza chemchem katika moyo wako kuyatenda yale mabaya.
Ndio mapito ya hukumu.
Ni mapito ya hukumu. Unayapita yale mapito, lakini yapo mbele ya hukumu.
Sawa.
Na kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Unahifadhi vipi ujumbe ambao utaupata katika Bongo Flava? Je, ni ya utakatifu wake? Unaharibu chemchemu na ile njia moyoni mwako? Kwa upande wangu nitasimama Bongo Flava si dhambi.
Sawa. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba niongezee hapo. Kimsingi Bongo Flava kwa ninavyojua mimi sio dhambi.
Sio dhambi.
Lakini dhambi inazaliwa pale ambapo unaposikiliza, unasikiliza nini? Kutokana na ile andiko ambalo tumefundishwa kwamba imani huja kwa kusikia kutokana na neno la Kristo. Sasa ukishaanza kusikiliza ndipo ambapo dhambi inazaliwa, unasikiliza kitu gani? Lakini yenyewe kama yenyewe
Sasa wewe mtu anayetukana kwenye huo wimbo kabla haujausikiliza unauchambuaje? Na baada ya kusikiliza kisha tukana unapataje kuokoka?
Ndio dhambi inapozaliwa hapo hapo ukishasikiliza.
Kwa hiyo inabidi izaliwe utubu, alafu uchambue kwanza utubu we. Alafu usipate za kusikiliza. Si ndio maana yake? Mwingine wa mwisho.
Jambo la kwanza, mtazamo wangu huko kwenye kusikiliza Bongo Flava sio afya kiroho kwa logic ifuatayo. Maagizo yanatuagiza kutomhuzunisha Roho Mtakatifu, jambo la kwanza. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo vinapatikana kwenye Bongo Flava moja kwa moja huwa ni vitu ambavyo vina asilimia kubwa sana kumjenga mtu tofauti na maandiko yanavyotujenga. Vitu vingi. Halafu maandiko pia yanatuagiza kwa mfano kwenye andiko ambalo leo baba ametupitisha, kuulinda moyo kuliko chochote, kwa sababu ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Kwa hiyo kwenye kuulinda moyo ina maana unavyovisikia unaviruhusu vifanye nini moyoni mwako. Baba amesema pepo alizungumza pale, baba sio kusikia, alisikia na akamjibu. Akamwambia mimi sina kitu haya tuone. Umeona? Ina maana kile alichokisikia kuna namna yeye ameutrain moyo wake kuzuia madhara ya vile anavyovisikia kuingia moyoni. Ina maana kuna kitu alikilisha humo ndani kwanza, halafu akachagua kukifanya hicho kama ngao, chochote kinachokuja hakipiti kwenda kwenye moyo bila kuchujwa. Kwa hiyo vitu vingi vinavyotoka kwenye Bongo Flava huwa ni kinyume na maandiko, kama nilivyosema awali, huwa ni tofauti na misingi ya maandiko. Lakini sio vyote, huu ni ukweli. Kwa sababu gani? Kwa mfano yule dada ametoa mfano pale wa 20%, ndio. Ingawa kwenye ule mfano naweza sio naweza, ninamuunga mkono baba. Kuna wale waimbaji wa zamani sana wale, zile nyimbo za zamani. Zamani walikuwaga waimbi nyimbo za ajabu ajabu sana kama sasa, ndio? Ni wote tunaelewa kwa kiasi kuhusu hili. Lakini wale waimbaji walisema haya ambayo baba ameyasema. Anatoa wimbo kabisa wa kuelimisha jamii, sijui kijana ufanye hivi, sijui nini, lakini kabla hajairelease ile nyimbo ilikuwa ni lazima aende akainuizie vitu. Shida inakuja hapo. Kwa hiyo unaweza kusikiliza ujumbe mzuri na vitu gani? Tatizo unamsikiliza nani ambaye yeye amesimama upande gani? Ndio maana nikasema sio afya.
Haya, naomba nitoe jibu.
Amen.
Mungu akubariki sana Elia. Umegusa mahali pa uzuri sana. Sasa naomba nikujibu. Hebu mwambie wewe niangalie vizuri. Sikiliza nachokuambia. Namba moja, Mungu awajua walio wake. Naenda. Hivi vitu katika ulimwengu wa roho vina upande. Vina upande. Kuna upande wa nuru, sawa? Na upande wa nini? Haijalishi unaongea maneno mazuri kiasi gani, kama yako kwenye upande wa giza hayawezi yakaleta nuru. Umenielewa? Kama hayapo upande wa giza, kama hayapo upande wa nuru, yakaongelewa huku maneno mazuri, hayawezi yakaleta nuru. Kwa sababu ifuatayo, kuna kitu kinaitwa uvuvio. Uvuvio. Neno la Mungu lina utofauti na maneno gani mengine? Kwa nini neno la Mungu, neno la kawaida linaweza likasemwa sijui nini na ni neno zuri ambalo halijabeba matusi, lakini neno la Mungu kwa nini lina nguvu? Kwa ajili ya uvuvio, roho iliyoambatana na lile neno. Maneno hayo hayo mazuri ambayo unaweza kaongea. Kwani hatuonagi zile post za maneno mazuri, eh? Maneno mazuri ya kwamba ukienda hapa utakuta hivi. Mnaonaga zile post, mtu ametumia hekima yake kwa falsafa. Tofauti ya falsafa ya kawaida na maandiko ni nini? Ni uvuvio. Huyu amesema kuna wimbo amemtaja msanii kwamba huyu kwa sababu ameimba maneno mazuri sio vibaya kuyasikiliza. Yana uvuvio gani? Hata kama ni maneno yanaonekana yanasikika vizuri, yana uvuvio gani? Nilichokuja kujigundua ni kwamba kumbe watu wengi sana hawajamjua Roho Mtakatifu. Halafu hawajajua ugumu wa kumpata Roho Mtakatifu na ugumu wa kumpoteza, na I mean uwepesi wa kumpoteza Roho Mtakatifu na ugumu wa kumpata Roho Mtakatifu. Watu wengi kumbe hawana ile sensitivity ya kumlinda Roho wa Bwana. Wanasema msimhuzunishe, amesema msimhuzunishe huyo Roho. Lakini katikati ya kutokumhuzunisha Roho Mtakatifu, lakini pia huyo Roho Mtakatifu anaweza akaondoka. Moyo unalishwa chakula.
Chakula cha roho ni neno la Kristo. Kuna nyimbo nyingine ni za kiroho kabisa, ni za upande wa huku, lakini unakuta hazina nguvu sana. Swala la kusikiliza Bongo Flava, hamna mahali walipoandika kwenye Biblia Bongo Flava ni dhambi, kwa sababu kithiolojia ni kwamba Bongo Flava wakati Biblia inatokea haikuwepo. Na ndio maana kuna mambo mengine hata ya leo huwezi kuyakuta kwenye Biblia kwa sababu hayakuwepo kipindi kile. Walioandika waandishi wa Biblia walikuwa wanaendana na mazingira yao. Sasa unaposema ya kwamba wimbo wa Bongo Flava ni sawa tu kuusikiliza, haujui ni maneno mazuri ameyaongea, hayana matusi, ameyavuvia nini? Na ndio maana watu wengi wana mapepo kwa sababu hawajui movement ya mapepo. Pepo linaingia kupitia wimbo, unasikia linakuingia. Ila ukija hapa tukiweka mikono anasema wa wa wa, linaondoka. Mtu anasema asante Yesu, asante Yesu. Hujui lilikuingilia wapi? Sikiliza nikwambie, na mimi nataka nikuambie ukweli kabisa. Yaani kwangu mimi ni marufuku kusikiliza kitu kinaitwa Bongo Flava. Sikiliza. Unajua kuna vitu lazima tuwe wajasiri, eh? Na mimi mchungaji na ujasiri. Mimi ndio naye dili na kuombea watu. Ninajua watu wanapoingia kwenye shida. Maintenance ya roho sio kitu chepesi kama unavyosikia, unavyodhani. Ni kigumu. Uwepo wa Bwana kuulinda ni vigumu. Huwezi ukaniambia uanze kuchambua nyimbo eti za Bongo Flava zinazoimba vizuri eti sijui nini. Sikiliza, huo muda wa kwenda kuzichambua nyimbo za Bongo Flava, kwa nini usiimbe wimbo wa kuabudu ulio wazi pale? Kwa nini usiziimbe tenzi za rohoni zilizo pale? Kama umeamua kuishi maisha ya rohoni, kwa nini uwe vuguvugu? Maandiko yamesema chagua kuwa moto ama kuwa vuguvugu, la sivyo unatapikwa. Maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Kama alikwambia mtu ya kwamba ukiokoka kwenye wokovu pana namna fulani unaweza kuwa unaenda nayo na mambo ya upande wa pili, ulidanganywa. Mimi nakuhubiria injili isiyogoshiwa kabisa. Nilijua nitawavuruga wengi. Vurugika vizuri. Vurugika. Sio dhambi, sio dhambi. Yes, hamna mahali wameandika ni dhambi. Lakini ukaangalie wale wanaopigaga tu manyanga hivi, unakuta mchana anapiga changa chongo changa chongo changa chongo, haimbi hata kitu kinachoeleweka, lakini mauvuvio ya mapepo anafanya nini? Wewe unaposikiliza hakuna wimbo sio una uvuvio. Una uvuvio wa roho gani? Kama ni uvuvio wa roho wa Mungu unakutia nguvu. Baada ya kusikia, moyo wako unaanza kutamani kuomba kwa sababu ya ile spirit iliyokuwa attached kwenye ule wimbo. Hakuna wimbo usiobeba roho. Asikudanganye mtu ati kisa huu hapa nimechunguza hamna aliyetukana, hawajaongelea mapenzi, basi huu wimbo ni sahihi kusikiliza. Sikiliza, wimbo ulio sahihi kuulinda moyo wako ni wimbo wa kumsifu Bwana. Kinyume na hapo, no. Na nilivyosema no, sijakwambia usiende kusikiliza. Mambo ya rohoni yana uchaguzi. Uchaguzi ni wa kwako. Maandiko yanasema nimeweka uzima na mauti. Chagua uzima upate kuishi. Kama utatamani uendelee kusikiza Bongo Flava, endelea, lakini usianze kutuambia kwamba mimi baba naomba uniombee maisha yangu naona kama hayaendi. Sio kwamba hayaendi. Una uvuvio gani? Unajitenga vipi na uharibifu? Anasema ukilikiri neno la Bwana ni lazima ukubali kuuacha uovu. Huo wimbo umeusikiliza vizuri, umeusikiliza vizuri, umesikiliza vizuri, unajua aliyekuwa anaimba amevuvia roho gani? Hawezi jua. Liko wapi kanisa la Matendo ya Mitume lililokuwa likifurika roho wa Bwana? Na ndio maana siku hizi makanisani ibada za nguvu watu wakavu. Kwa sababu gani? Kabla ya kuingia kanisani ametoka kusikiliza Bongo Flava. Hapa anataka amwache yule aje hapa aanze kujinafikisha. Haleluya, wakati sikio bado lina sauti ya Bongo Flava, ndonga ndonga ndonga. Unafika hapa nataka ugeuze tu. Mambo hayaendi hivyo, mwambie jirani yako mambo hayaendi hivyo. Kubali ukweli. Kila unachokisikia Kinajenga ama kinabomoa moyo? Kina uvuvio wa roho. Ni roho gani? Sikiza nikwambie, kama unataka kuishi mguu pande mguu sawa, endelea kusikiliza vyote. Lakini kama unamtaka Mungu kwa viwango vipya, lazima uchague upande. Lazima uchague upande. Lazima uchague. Sikiliza, uwezo ukawa unajua kuna watu wengine, kuna zamani mimi nilikuwa nimepanga sehemu, nilikuwa nasikiliza unafiki wa watu. Anapiga zile taarabu Jumatatu hadi Ijumaa, hadi Jumamosi. Jumapili tu ni wimbo. Yesu nipeleke kule kwa Baba. Akupeleke wapi siku ya Jumapili? Jumatatu naamka tena, kama ulikwenda huko utarudi hivi hivi. Si nini nimekwenda, umekwenda umerudi, umechanganyikiwa, wa sere. Hapo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Ijumaa, Jumapili unaanza kusema Yesu nipe. Ni unafiki huo mbele za Bwana. Wakristo wengi ni wanafiki. Wanakiri midomoni vitu, moyoni wana yao. Ndio maana unawakuta hapa, unakuta mtu amekuja hivi, amevaa yuko hapa, moyoni hivi anasema Yesu Yesu, lakini akitoka na maisha yake mengine. Na hicho ndicho kinachotutesa wengi wa Kristo. Ndio kinachofanya mapepo yanaondoka yanarudi tena kwa ajili ya lifestyle. Leo hii unaanza kuongelea Bongo Flava ni sawa. Kama Bongo Flava ni sawa na kwenda klabu ni sawa, imradi tu apige nyimbo nzuri, si ndio maana yake? Wapendwa, lazima tuwe tuna hofu ya Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, nguvu zako zote. Yeye hagawani utukufu na mtu. Anautaka moyo wako uwe umefanya maamuzi, umechagua upande. Na ndio maana akasema nikubali, nipokee. Wale walionikubali kunipokea walifanyika kuwa watoto. Full stop. Ibada ya leo mimi. Una swali? Uliza.
Pale kwenye ile bar wanafanya zile live band zile za huko, si ndio?
Sawa.
Lakini sasa kuna wakati kama hizi weekend mbili nimesikia wanapiga nyimbo za gospel vizuri vibaya mno.
Ukaenda.
Sijaenda. Hapana, nilikuwa sasa nikawa napata kitu, zile nyimbo ni zile zile ambazo zinatuhudumia huko ibadani, ni zile zile na wanazimba vizuri kuliko sometimes hata sisi tunavyofanya. Sasa nikawa najiuliza nini kinachoendelea kule, yani mtu anavyosikiliza ule wimbo wa nini na glasi yake ya bia iko mezani.
Lazima ujue kuna vitu viwili. Sawa? Wimbo unaimbwa wimbo gani? Gani? Wimbo gani? Halafu unaimbwa kwenye madhabahu ipi? Sawa? Sawa? Hawezi wimbo ukaenda kuimba club wimbo wa kusifu na kuabudu watu wakafurika mapepo. Wakaanza hamna. Unaweza ukawa ni wimbo mzuri lakini upo kwenye madhabahu isiyo sahihi. Kwa hakutakuwa na muunganiko. Umenielewa? Lazima kuwe kuna connection ya madhabahu sawa sawa na wimbo na wimbo. Umenipata? Umenipata? Na ndio maana hapa lazima kuwe kuna muunganiko wa madhabahu, upako wa mtumishi, upako wa madhabahu, vyote vinasaidiana kwenda kumhudumia mtu. Na ndio maana unaweza kuona kuna mahali pengine upako madhabahu ina moto lakini mchungaji akapanda wa kawaida. Ama sehemu nyingine unakuta madhabahu ndio ina shida, mchungaji yuko vizuri, anaanza kuhaha. Sisi ndio tunajua. Hapo najihubiria tu kwa furaha na watu wanafunguliwa. Unaenda sehemu unabidi uikomboe kwanza hiyo madhabahu. Kwa sababu hauwezi ukawa una flow kama unavyotaka kwa sababu ya issue ya muunganiko. Sasa hiyo ni issue ya watumishi. Lakini lazima kuwe kuna muunganiko kati ya madhabahu na kinachoendelea. Mahali hapa naweza nikawa nimesimama hapa kwenye hii madhabahu, sawa? Alafu nikaanza kuongelea masuala mengine tu, either ya siasa ama ya nini. Hamna mtu atakayefurika mapepo huko. Madhabahu ni ya sahihi, kinachoongelewa sio sahihi, hakiwezi kumgusa mtu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna muunganiko wa mambo mengi sana. Sasa uchaguzi ni wa kwenu wapendwa, sawa sawa eh? Msije mkanichukia kwa sababu nimekuambia kwamba Bongo Flava sio nzuri, lakini we ipokee tu, sawa sawa eh? Ukinichukia ni kwa ajili ya Bwana.
Sasa ukinichukia unaniongezea kilo 2. Kwa hiyo sasa hakikisha hunichukii ili nibaki hivi hivi. Umenielewa? Unapata shida kwenye muunganiko wa maombi kwa sababu ya unasikiliza nini, unaongea nini. Tumeelewana? Kile unachokiongea kinaweza kikafanya ukaomba kwa kustruggle. Unachokisikia kinaweza kikafanya unaomba kwa kustruggle. Na ninakwambia unaweza ukazuia muujiza wako kwa ajili ya unachokisikia. Mwingine hapa wiki iliyopita Roho Bwana akaniambia, ndio mwanzo wa kugusia hata mambo ya Bongo Flava. Roho Bwana ananiambia kuna vitu amevizuia kwa sababu anaondoka na nguvu za Mungu, anapoenda kusikiliza zile Bongo Flava, malaika wanafanya nini? Wanaondoka. Sikiliza nikwambie, unapotembea nyuma yako hapo malaika wanatakiwa kupata support kwako kuendelea kukaa na wewe. Lakini ukisema na wakati unachambua pale hizo nyimbo ili upate wimbo ambao una hautukani matusi, kuna tusi litatokea pale, malaika wanakaa mbali na wewe. Ukianza kuwavuta tena ni shughuli nyingine. Bwana watie nguvu. Amen. Amen. Shika sadaka yako.